Ready.
Mimi ni Rukia, natokea Zanzibar ambako ni chimbuko la Kiswahili.
Mimi Saik, sijatarajia kujifunza hapa nchini Beijing, China, lakini sasa nafanikiwa.
Naitwa Hilda. Hapa Beijing nimeshiriki jukwaa la kimataifa na kusimulia hadithi yangu kwa ulimwengu mzima.
Sisi ni washindi wa shindano la vipaji vya sauti kwa awamu ya kwanza.
Kujiamini,
Kushiriki shindano la vipaji vya sauti kwa awamu ya pili.
Kujiunga nasi
Kutoa nguvu zako
ili kurithisha Kiswahili.
Tunakusubiri hapa Beijing.
Habari gani mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikukaribishe katika Dunia Duara siku ya leo ambapo tuko nami Charles Kombe, na miongoni mwa wale ambao utafahamu ni tukio zima la kuapishwa kwa mawaziri ambao watashika nyadhifa katika wizara mbalimbali. Kwa hayo na mengine mengi, nikusihi mtazamaji ungana nami. Mtazamaji, moja kwa moja nikianza kutazama habari ambazo tunazo, tunaambiwa kuwa mawaziri walioteuliwa na Rais Magufuli hivi karibuni wameapishwa Ikulu jijini Dar es Salaam tayari kutumikia wizara ambazo wameteuliwa. David Roimam amefuatilia kwa kina tukio hilo na hii hapa taarifa yake.
Mimi Angela Jasmine Kairuki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Charles John Tizeba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Subira Hamisi Mgalu naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa nishati, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mapema leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewaapisha mawaziri na naibu mawaziri ambao wametokana na mabadiliko madogo aliyofanya kwenye baraza lake la mawaziri mnamo tarehe 7 Oktoba mwaka huu Ikulu jijini Dar es Salaam. Pia mabadiliko hayo yaliambatana na ongezeko la wizara kutoka 19 hadi kufikia 21, hali kadhalika ongezeko la idadi ya mawaziri kutoka 33 hadi kufikia 45, huku kukishuhudiwa ingizo jipya la mawaziri katika baraza hilo. Naye Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai alipopata fursa ya kutoa neno kwa baraza hilo la mawaziri alikuwa na haya ya kusema.
Niwaambie neno moja tu mbele yako Mheshimiwa Rais, wajiandae. Wajiandae hawa walioapishwa na hawa wengine waliokuwepo, ili miaka miwili ya mwanzo tulikuwa tunachukulia kama ilikuwa ni bado wanajifunza funza hivi. Sasa saa hizi tukienda Dodoma, jamani, ni kazi tu.
Aidha, karata ya kula kiapo kwa mawaziri hao tayari imekwisha funuliwa. Kinachosalia mbele yao ni majukumu mazito na ya aina yake ili kuhakikisha wanaendana na kasi ya rais pamoja na kuwa na mikakati rafiki yenye lengo la kumwinua Mtanzania ili kufikia adhima ya kuipeleka Tanzania katika mageuzi ya viwanda na uchumi wa kati. Zaidi wa Tanzania wanakutakieni kila laheri katika kutimiza majukumu yenu hayo. Kwa ripoti hiyo, mimi ni David Rweyemamu, Mlimani TV.
Mtazamaji, kutokana na uteuzi huu, mhadhiri na mchambuzi wa sayansi ya siasa na utawala kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Bashiru Ali anatoa maoni yake juu ya swala hili.
Ni kweli aliingia madarakani akiwa na nia kuwa na baraza dogo, na kweli akafanya hivyo. Sasa miaka miwili baadaye ametembea katika nchi, amekaa serikalini, amesoma nyaraka, amesikiliza wananchi, ameangalia mabadiliko ya kidunia, amebaini kabisa kwamba anaweza akafanya mabadiliko madogo kwenye baraza lake. Na nayaita madogo kwa sababu mabadiliko makubwa ya baraza la mawaziri huhusisha mabadiliko ya waziri mkuu. Sasa waziri mkuu bado yuko kazini, hajabadilishwa. Kwa mimi nayaita mabadiliko madogo, lakini yana umuhimu kwa sababu hiyo kwamba baada ya miaka miwili, inakaribia, haijakamilika kabisa, lakini inakaribia, amepeleka bajeti serikalini, ametekeleza bajeti hiyo, amepeleka ya pili, ameitekeleza, ameangalia ilani yake ya uchaguzi, ahadi alizozitoa wakati wa uchaguzi, ameangalia mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 na kubaini sasa hata kama lengo ni kuwa na baraza dogo, lakini mabadiliko ya aina fulani yanatakiwa.
Mtazamaji, mabadiliko hayo pia yamehusishwa uanzishwaji wa wizara mpya ambazo zimetenganishwa kutoka katika wizara mama ambazo ni Wizara ya Nishati, Wizara ya Madini, Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Swala hili analizungumziaje Dr. Bashiru?
Nishati na madini kweli, lakini kuna kilimo, mifugo na uvuvi. Na kilimo, uvuvi na mifugo ndiko hasa Watanzania wengi waliko. Na nchi hii kama tunataka kuwa na amani na utulivu, lazima uchumi uwe na uwezo wa kuwanufaisha watu walio wengi, na watu hao walio wengi wawe na matumaini. Na ili uweze kuleta matumaini kwa walio wengi, ni lazima ufanye jitihada za kuhakikisha sekta zinazohusu maisha yao ya kila siku zinakuwa na nguvu. Kwa hiyo viwanda na biashara kwa mfano, halafu kilimo na mifugo na uvuvi ni sekta ambazo ni muhimu sana kuziangalia kwa jicho la karibu sana.
Bado tukiwa tumesalia hapo hapo mtazamaji, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamepongeza hatua aliyochukua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ya kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri, ambapo amesema swala hilo litafanya na kuchangia utendaji kazi kwa weledi. Warda Saif ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni kwa mara ya kwanza tangu Rais Magufuli kuingia katika madaraka na kutengua baadhi ya mawaziri pamoja na manaibu waziri katika sekta tofauti. Nazungumza na wananchi kutoka eneo la Ilala Bungoni, wao wanazungumziaje kuhusu swala hili?
Nilivyoona mimi, inawezekana kwamba amewatoa wale kaweka hawa, labda kutokana nini kwamba ye mwenyewe labda kama rais kaamini kwamba wale watu walioweka kwamba nini wanaweza kuna nini kupiga nani kazi.
Namuunga mkono la kwanza, na la pili namtakia Mwenyezi Mungu amtakia afya njema na ufanyaji wake kazi vizuri. Kawatoa wale kwa sababu kaona wale katika ufanyaji wake wa kazi anaotaka na wale auendani. Kwa wale wachagua yeye, anaona wale wachagua yeye na ufanyaji wake kazi ambao anataka wao watakuwa wanaendana na wataelewana.
Kwa kweli baraza jipya ile waliotengeneza ni zuri sana na mabadiliko waliyofanya ni mazuri, kwa sababu ilikuwa kama Wizara ya Nishati na Madini ilikuwa wizara kubwa, ilikuwa na mambo mengi, lakini kuitenganisha na imekuwa vizuri zaidi. Kwa kila wizara inajitegemea hapa, ni kitu kimekuwa kizuri zaidi.
Au mawaziri aliobadilisha kuwatoa kwenye sekta nyingine kuwapeleka kwenye sekta madini waweze kufanya kazi vizuri.
Uteuzi wake si mbaya, ni mzuri sana, na hata hivyo tunasema kwa Mwenyezi Mungu yampe nguvu, ateue watu walikuwa wazuri zaidi. Kama wale wengine waliotoka ni sawa kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwenye kuona zaidi kuliko hata sisi. Sisi tunaona labda kwa mtazamo wa karibu, pengine yeye mwenyewe mwenzetu kaona mtazamo wa mbali sana zaidi. Sasa ni sawa, si vibaya.
Ni maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam Ilala Bungoni kuhusu Rais Magufuli kuteua baadhi ya wizara na kuongeza sekta ambayo ilikuwa Wizara ya Nishati na Madini na kuwa wizara mbili tofauti. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Warda Saif, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Warda Saif kwa taarifa yako. Mtazamaji, tunaambiwa kuwa jukwaa la katiba nchini limepanga kufanya maandamano hapo Oktoba 30 mwaka huu, yakiwa na lengo la kuleta hamasa kwa wananchi kushiriki katika michakato ya kidemokrasia, ikiwemo swala zima la kutetea na kuipigania katiba mpya. Zaidi tunaye mwandishi wetu ambaye ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mbali na kuonekana kuzimwa na kusimama kwa mchakato wa katiba mpya, bado jukwaa la katiba linapambana kufikia azma ya kuipata katiba hiyo, ingawa vipo vikwazo vya hapa na pale vinavyokwamisha harakati hizo. Jukwaa hilo kwa sasa limepanga mkakati madhubuti, lakini moja ni kuhitaji kufanya maandamano ya amani kushinikiza umuhimu wa kupata katiba mpya. Hebron Mwakagenda ni mwenyekiti wa jukwaa hilo na hapa anaeleza zaidi.
Tunakusudia kufanya maandamano ya amani ya kitaifa nchi nzima. Maandamano haya yako sehemu mbili. Kuna maandamano ya hapa Dar es Salaam, alafu kuna maandamano ya huko mawilayani. Maandamano haya yatafanyika tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2017. Kwa upande wa Dar es Salaam, maandamano yataanzia kwenye ofisi zetu hapa Jukwaa la Katiba kuelekea mpaka kufika Mnazi Mmoja. Na maandamano haya ya kitaifa au ya Dar es Salaam tumemuomba Mheshimiwa Rais ayapokee. Maandamano ya nje ya Dar es Salaam, kila wilaya ambako ina wanachama wetu watatoa taarifa ya kufanya maandamano kutoka sehemu fulani ambayo wao wataitambua kuelekea ofisi ya mkuu wa wilaya.
Hata hivyo, mwenyekiti wa jukwaa hilo la katiba Bwana Hebron Mwakagenda anazidi kuiomba serikali kuweka utayari wa katiba mpya.
Tunatambua jitihada za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tutamwambia unafanya vizuri maeneo haya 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 haya. Sehemu ya pili itakuwa ni kumwambia hata hivyo mambo ya wilaya yafanye mazuri yanatakiwa yawe kwenye misingi ya kikatiba. Kwa hiyo tutafikisha ujumbe wetu wa kurejea kwenye kumalizia mchakato wa katiba mpya.
Lakini itakumbukwa kuwa tangu serikali ya awamu ya tano ingia madarakani, swala la mchakato wa katiba mpya halikupewa kipaumbele, kitu ambacho kiliwafanya wadau wa mchakato huo kuona wako gizani. Swala hili hivi sasa linaonekana kuwa tofauti kidogo. Mjumbe wa jukwaa la katiba nchini ndugu Magunusi Msambila anaeleza zaidi.
Hatuna wasiwasi kwamba rais wetu tunaamini kwamba atakuwa msikivu, tunaamini kwamba atafuata ilani yake ya uchaguzi, na kwa hiyo hatuna wasiwasi. Kwa hiyo ni katika mazingira ya kumkumbusha, pengine alikuwa labda hajaangalia vizuri, kwa hiyo anaweza hata akajikumbusha akaona kwamba hata ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia swala la kumalizia katiba.
Harakati hizi zote ni kutaka kufanya mabadiliko ya sheria mbalimbali za katika katiba ya mwaka 1977, na hii ni mara baada ya kuona baadhi ya vipengele vya katiba inayotumika sasa haviko sawa. Kutoka jijini Dar es Salaam, Alicia Evans, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, kwa sasa tuelekee nchini Kenya ambapo tunaambiwa kuwa licha ya mahakama kuu nchini Kenya kuwahalalisha mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Bwana Wafula Chebukati pamoja na mkurugenzi wa tume hiyo Bwana Ezra Chiloba kusimamia uchaguzi ambao umepangwa kufanyika Oktoba 26, bado muungano wa vyama vya upinzani nchini humo NASA umeendelea kufanya maandamano Jumatatu hii katika taifa hilo. Zaidi tujiunge naye Justin Muhombo ambaye ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakati mahakama kuu nchini Kenya ikitangaza kuhalalisha mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini humo Wafula Chebukati pamoja na mkurugenzi wa tume hiyo Ezra Chiloba kusimamia uchaguzi mpya baada ya matokeo ya awali ya Agosti 8 kufutwa na mahakama hiyo, muungano wa upinzani NASA bado unaendelea kushikilia msimamo wake kuwa lazima masharti waliyoyatoa ya kutaka mageuzi yafanyike katika tume ya uchaguzi IEBC yafanyiwe kazi kabla tarehe ya uchaguzi Oktoba 26 mwaka huu. Wakati maandamano ya NASA yakiendelea nchini Kenya, huko Marekani wafuasi wa chama cha Jubilee wameandamana kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta. Maandamano haya ya NASA yameingia dosari pale mtu aliyekuwa anaendesha gari kwa kasi alipowagonga watu waliokuwa wakiandamana wakiwa wamefunga barabara, na habari zilizopatikana awali zinasema mtu mwingine amepigwa risasi na mtu asiyejulikana miguuni. Naye Rais Uhuru Kenyatta ameendelea na kampeni zake jijini Mombasa na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa Kuwaleta waliokuwa viongozi wakuu wa NASA akiwemo Hassan Omari ambaye amefurahia uamuzi wa mahakama kuamua Wafula na Chiloba kubaki kwenye tume.
Na leo koti, High Court, the High Court in this morning gave a ruling that Chiloba and Chebukati are free and the commissioners are free to conduct the 26th election. High Court. Wajua mimi pia naweza kuwa jaji ya High Court, hata Supreme Court. High Court ilisema that neither Chiloba nor Chebukati are culpable or were found guilty of any wrongdoing.
Akizungumza katika mkutano huo, Rais Uhuru Kenyatta amewashukuru viongozi hao na kuahidi kuwa pamoja nao katika serikali yake.
Nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu wote ambao walisimama katika vyeo mbalimbali. Wengi wao kama wangeenda na upepo, Mama Chidzuga na wengine, labda leo wangekuwa wajumbe, Mustafa na wale wengine wako hapa, lakini waliamua to stand on their principles. Na hiyo ni kitu muhimu sana, kwa sababu kiongozi ni mtu yule ambaye anasimama kwa haki. Na hawa wakasimama kwa haki yao, wakasema hawaendi na upepo. Mimi nataka niwashukuru sana na niwaambie ya kwamba majaliwa ya Mwenyezi Mungu tarehe 26 na mapenzi ya Wakenya, tuunde serikali. Tutakuwa na nyinyi ndani ya serikali, hakuna pahali mmeenda.
Muungano wa NASA umepanga kufanya maandamano kila Jumatatu na Ijumaa ili kushinikiza mabadiliko katika tume ya uchaguzi na mipaka IEBC nchini Kenya. Kutoka dawati la kimataifa, Justin Mhombo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Justin Mhombo kwa taarifa yako. Mtazamaji, tunaambiwa kuwa mfumuko wa bei ya bidhaa ya taifa nchini umeongezeka kwa asilimia 5.3 kwa mwezi Septemba mwaka huu toka asilimia 5.0 mwezi Agasti mwaka 2016 2017. Zulfa Ibrahim ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakati baadhi ya wananchi wakilalamika vyuma vimekaza kutokana na hali ya kiuchumi ya kimaisha, mfumuko wa bei nao umeongezeka kwa bidhaa za vyakula na zisizo za vyakula kutokana na farihisi za bei za taifa zinazotokana na matumizi ya kaya binafsi kutoka mikoa 25 ya Tanzania bara. Mkurugenzi wa Sensa na Takwimu za Jamii Bwana Ephraim Kwezigabo hapa anafafanua zaidi.
Mabadiliko ya mwezi hadi mwezi inaonekana kwamba kuna baadhi ya bidhaa ambazo zimeongezeka. Kumekuwa tofauti ndogo kati ya mwezi Agosti na mwezi Septemba. Tuseme imeongezeka kwa 0.02%. Ni ndogo sana. Huwezi ukaona tofauti. Lakini ukiangalia mwaka hadi mwaka kuna asilimia point 0.3. Unaona kwamba kuna tofauti hapa. Sasa mwezi hadi mwezi ambayo ilikuwa ni ndogo sana, lakini kuna vitu vilivyochangia pia. Viazi vitamu vimeongezeka kwa asilimia 3, nazi asilimia 3.1, ndizi za kupika asilimia 1.5 na vitu vinginevyo vingi mtakavyovipata.
Meneja wa takwimu za ajira na bei Bi Ruth Minja amesema uwezo wa shilingi ya Kitanzania katika kununua bidhaa na huduma umefikia shilingi 92 na senti 18 kwa mwezi Septemba ikilinganishwa na shilingi 92 na senti 20 kwa mwezi Agasti mwaka huu.
Hali ya mfumuko wa bei kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki, kwa kuangalia nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda, takwimu zinaonyesha kwamba mfumuko wa bei nchini Tanzania una mwenendo unaofanana na nchi nyingine za Afrika Mashariki. Kwa mfano, mfumuko wa bei wa mwezi Septemba 2017 nchini Uganda umeongezeka hadi asilimia 5.3 kutoka asilimia 5.2 mwezi Agosti 2017. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa mwezi huu nchini Uganda na Tanzania wote tuna mfumuko wa bei ambao unalingana asilimia 5.3. Lakini kwa upande wa nchini Kenya umepungua kidogo kutoka asilimia 8.04 mwezi Agosti hadi kufikia asilimia 7.06 mwezi Septemba 2017.
Lakini je, kufuatia taarifa hiyo wananchi nao wana maoni gani?
Kwa kweli hali halisi ya vyakula kwa sasa Ni kuhusiana na bei ni kwamba vimeshuka, baadhi ya nafaka zimeshuka. Kwa mfano mahindi yalikuwa tunauza mpaka 1800, 2000, lakini kwa sasa mahindi unapata 800 mpaka 1000 sehemu nyingine, mahindi mazuri. Ukija kwenye mchele, mchele kidogo umepanda kwa sababu mavuno yalikuwa ni mwezi ule wa 5, wa 6 pale, wa 4 pale pakawa na bei kidogo ya mchele ilikuwa nzuri, lakini kwa sasa hali imekuwa kidogo imetight kwa sababu mavuno yalikuwa yameshafanyaje, yameisha.
Biashara ni mbaya, vitu bei. Kwa hiyo hata kama sasa hivi tangu asubuhi mtu umekaa hapa hata shilingi 10,000 huna. Nategemea jioni unaendaje nyumbani. Tunakaa mbali, unatoka Tegeta unafika hapa. Unajua kufanya biashara unarudi nyumbani hauna hela. Watoto wanakutegemea, watoto wanatakiwa waende shule. Hamna biashara jamani.
Tatizo wateja sasa hivi hali imekuwa ngumu kifedha, haitoki yani. Tatizo hali ya kimaisha sasa hivi, upatikanaji wa hela imekuwa mgumu kwa wanunuzi.
Farahisi za bei zinajumuisha makundi 12 ya mfumo wa COICOP pamoja na makundi maalum yakiwemo ya vyakula na vinywaji, nishati na mafuta na farahisi ya huduma zote za jamii. Kutoka jijini Dar es Salaam, Zulfa Ibrahim, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Zulfa Ibrahim kwa taarifa yako. Mtazamaji, kwa sasa tuelekee nchini Barcelona ambapo tunaambiwa kuwa raia wa Barcelona wameandamana kupinga Catalonia kujitenga na Uhispania. Lakini pia kule nchini Cuba tunaambiwa kuwa raia wa taifa hilo wameandamana ikiwa ni kumbukumbu ya miaka 50 tangu kuuawa kwa mwanaharakati Che Guevara. Zaidi tujiunge naye Helen Foya ambaye ana undani wa habari hii.
Mamia kwa maelfu ya watu wamemiminika katika mitaa ya mji mkuu wa Catalonia, Barcelona, jana Jumapili, wakipinga jimbo hilo kujitenga kutoka Hispania na kuonyesha ni kwa namna gani mkoa huo umegawanyika kuhusu swala hilo. Polisi wa ndani wamekadiria kwamba waandamanaji 350,000 waliokuwa wamebeba bendera ya Hispania na Catalonia na mabango yaliyokuwa na ujumbe kwamba Catalonia ni Uhispania na pamoja tuna nguvu wameshiriki maandamano hayo. Maandamano hayo mjini Barcelona yaliandaliwa na kundi lililopinga mkoa huo kujitenga na Catalan Civil Society ili kuhamasisha kile wanachoamini ni idadi kubwa ya waliokimya wanaopinga swala la kujipatia uhuru.
Ni siku yetu ya kujitokeza na kusema kuwa tunataka kuwa na Spain, hatutaki kutenganishwa. Ni hayo tu.
Hata hivyo, utawala wa Catalonia unatarajia kutangaza aina fulani ya uhuru wiki hii. Tukiachana na hayo, maelfu ya raia wa Cuba wamejitokeza kukumbuka miaka 50 tokea alipouawa mwanamapinduzi na kiongozi wa wapiganaji Ernest Che Guevara. Rais wa Cuba Raul Castro mwenye umri wa miaka 86 alikuwa miongoni mwa waliohudhuria kumbukumbu hiyo iliyofanyika Havana, Cuba hapo jana. Rais Castro alikuwa miongoni mwa waliopigana pamoja na Guevara wakati wa vita vya ukombozi vya Cuba vilivyoongozwa na Fidel Castro.
Ni mtu mwaminifu aliyetuachia kumbukumbu. Cuba itakumbuka mchango wake daima.
Guevara, mzaliwa wa Argentina aliyekuwa mfuasi wa itikadi ya Kimaksisti aliyeshirikiana na wapiganaji wa Kicuba kuikomboa nchi hiyo, aliuawa katika mapambano huko Bolivia. Che aliamua kuondoka Cuba kuendeleza mapambano aliyoyaamini ni ya ukombozi. Alielekea Zanzibar baada ya mapinduzi kisiwani humo akiwa njiani kwenda Kongo barani Afrika na baadaye Bolivia, Amerika Kusini. Guevara alikamatwa na kuuawa na jeshi la Bolivia mnamo tarehe 9 Oktoba mwaka 1967 akiwa na umri wa miaka 39. Kutoka katika dawati la kimataifa ni mimi Helen Foya, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, hii ni Dunia Duara kutoka hapa Mlimani TV, langu jina ni Charles Kombe. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea nitakujuza habari za michezo.
Mambo vipi? Nipe mchongo mpya kutoka Star Times.
Mchongo mzima kwa sasa unaweza ukalipia kifurushi chochote cha Star Times kwa siku.
Aha, kwa hiyo inakuwa rahisi kwa uchumi wangu na sio lazima kuzibamba ili kulipia kwa mwezi.
Kwanza, Star Times inapambana na hali yako.
Unaweza ukalipia kifurushi cha mambo
1000 tu kwa siku, ama ukalipia 4000 kwa wiki moja, na pengine ukalipia 12,000 kwa mwezi mzima. Ni wewe tu.
Noma.
Ni noma sana. Yaani unapata chaneli kibao zilizo katika kifurushi ulichokilipia. Maamuzi yanabaki kuwa kwako tu.
Sasa kwa wateja wa Star Times, unaweza kulipia kifurushi chako kwa siku, wiki au mwezi. Uamuzi ni wako. Unashauriwa kulipia kwa mwezi ili kuokoa pesa yako. Star Times, ulimwengu bora wa kidigitali.
Na mtazamaji, bado tunazidi kusonga mbele na Dunia Duara. Tunaambiwa kuwa Jukwaa la Sanaa nchini kupitia Baraza la Sanaa la Taifa BAKWATA wamekutanisha wasanii wa filamu hapa nchini kuweza kujadili masuala ya maadili kwa wasanii. Claim Kumbata anayo taarifa zaidi.
Hatimaye Jukwaa la Sanaa nchini Tanzania kupitia Baraza la Sanaa limeamua kuwakutanisha wasanii mbalimbali wa maigizo kwa lengo la kutaka kurudisha maadili kwa wasanii wetu, kwani kwa sasa kumeonekana maadili kutofuatwa kama vile Baraza la Sanaa BASATA linavyotaka wasanii waheshimu sheria na kanuni za sanaa. Janet Merkioli ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni miongoni mwa wanafunzi wanayesomea sanaa za maonyesho. Je, kwa nini wameamua kuandaa warsha hii?
Leo hapa BASATA tumeandaa igizo fupi ambalo linalenga maadili ama mmomonyoko wa maadili katika kazi za sanaa, kwa maana sanaa tunaamini kwamba inaelimisha, inaonya na kukosoa jamii, lakini siku hizi sanaa inadhalilisha ama inakiuka maadili, kwa maana nyimbo nyingi sana siku hizi sanaa ambayo imechukua nafasi kwa sasa katika jamii ni sanaa ya muziki, lakini muziki wetu hauna maadili, kwa maana ya mavazi yanayovaliwa, namna ya uchezaji pamoja na lugha inayotumika ni lugha ya matusi.
Soko ni kweli limeshuka na sanaa kwa kifupi imeporomoka kabisa. Ila kama sisi wasanii wachanga tunaamua kuja kuirudisha tena tasnia ya filamu ili iwe kama zamani.
Kutokana na changamoto kadha wa kadha zinazowakumba wasanii wetu hapa nchini, mkurugenzi wa masoko na uandaaji wa Baraza la Sanaa Vivian Sharua ameelezea mipango madhubuti ambayo baraza hilo linakusudia kufanya.
Lengo la kuwepo kwa michezo hii ya jukwaani hasa hasa ni kwa ajili ya kujadili mmomonyoko wa maadili katika jamii kupitia sanaa, na vile vile kuwa na mjadala na wasanii ambao katika tasnia ya sanaa za jukwaani na hasa drama, tuweze kuona namna gani tuweza kuifufua kwa mjadala wa pamoja. Ndio haswa lengo la kuwa na jukwaa la sanaa kwa leo.
Hata hivyo, amezungumzia juu ya mziki wa singeli ambao kwa kiasi kikubwa mashabiki wengi wamekuwa wakidharau mziki huu, kwani wanadai kuwa hauna maudhui na maadili kwa jamii kama miziki mingine.
Mziki wa singeli kama singeli si mbaya, ni mzuri tu, lakini sasa mapokeo ya jamii ile ambayo inapokea na wale ambao ni wasanii wanaocheza na wanaopokea wanataka nini, ndio maana unakuta kuona kwamba wanalaumiwa. Lakini nafasi ya BASATA sisi tuko katika kushauri, tuko katika kuelekeza, tuko katika kutoa ushauri wa kitaalamu ili watu wasiende kuharibu jamii, kwa sababu tunaamini msanii ni kioo cha nini? Kioo cha jamii.
Na kwa upande wake Fauza Omari ambaye ni miongoni mwa wasanii waliofika katika washa hiyo, na amezungumzia kuhusiana mwenendo na maadili ya wasanii wetu.
Tutarudisha katika miundombinu ambayo ilikuwa kama ile zamani, tutatoa ile mambo ya kucheza. Unajua kuna wasanii sasa hivi wanacheza ile masuala ya kuvaa uchi, itabidi tuondoe yale, tutoe maadili mabovu, tuweke maadili yaliokuwa mazuri.
Kama mnavyoona, maigizo haya ya wasanii wetu yanaeleza namna waigizaji wetu wa filamu pamoja na wasanii wengine wanavyoibiwa baadhi ya kazi zao. Niliyekuandalia habari za michezo, Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Aklem Kumbata. Mtazamaji, katika dira ya michezo kimataifa tunatazama taifa la Misri kuweza kurejea katika mashindano ya kombe la dunia. Mwandishi wetu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Dira ya michezo kimataifa inaanzia hapa barani Afrika ambapo Mohamed Salah awatoa kiu cha muda mrefu kushiriki kombe la dunia. Salah alifunga magoli yote ya Misri kwenye ushindi wa bao 2-0 nyuma dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika raundi ya mwisho ya mechi za kufuzu kwa upande wa Afrika.
Misri inafuzu kwenda fainali za kombe la dunia kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1990, huku mkwaju wa penalti ya mguu wa kushoto wa Salah katika dakika ya 4 ya muda wa nyongeza ikaleta ushindi uliokuwa ukisubiriwa na mashabiki wa benchi zima. Misri inakuwa ni timu ya pili kwa upande wa bara la Afrika baada ya Nigeria nao kufuzu wa kwanza. Na kwenye taarifa nyingine, beki wa Arsenal Shkodran Mustafi aliumia kipindi cha kwanza katika mechi ambayo mabingwa watetezi wa kombe la dunia Ujerumani walikamilisha rekodi ya 100% katika kundi C la kufuzu kwa michuano ya mwaka ujao nchini Urusi kwa kuilaza Azerbaijan kwa goli 5-1. Mustafi alichechemea na kuondoka uwanjani kutokana na kile kilichoonekana kama jeraha la misuli ya paja. Aliumia muda mfupi kabla ya Lamil Sirev kuifungia Azerbaijan bao la kusawazisha. Alisaidiwa kuondoka uwanjani na nafasi yake ikajazwa na Matthias Ginter. Vijana hawa wa Joachim Low walizinduka baada ya mapumziko, ambapo kiungo wakati wa Liverpool Emre Can alikuwa miongoni mwa wachezaji waliotikisa wavu. Ujerumani wameshinda mechi zao zote 10 hatua ya makundi na kufunga mabao 43. Ndiyo timu ya kwanza Ulaya kushinda mechi zote 10 kati ya 10 michuano ya kufuzu baada ya Hispania ambao mwishowe walishinda 2010. Aidha, kiungo wa Ufaransa na klabu ya Chelsea N'Golo Kante amerejea darajani katika klabu yake hiyo kwa matibabu zaidi. Kante aliumia kwenye mechi ya Ufaransa dhidi ya Bulgaria kwenye dakika 33 ambapo timu yake hiyo ya taifa iliibuka na ushindi wa goli 1-0. Chelsea watamkosa Kante kwenye mechi ya weekend ijayo ambapo watakuwa ugenini wakiwa wageni wa Crystal Palace. Niliyekuletea dira ya michezo kimataifa ni mimi Sports wako Aisha Mbaruku, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo niseme tu katika Dunia Duara kwa siku ya leo sina la ziada. Kwa niaba wote walioshiriki kuandaa Dunia Duara, langu jina ni Charles Kombe. Niseme tu mtazamaji, sikuagi kwa kusema kwa heri na kuaga kusema uwe na wakati mwema, kwa sababu siku zote kwa heri inaua matumaini ya kuonana tena. Bye bye.